Naona kuna mipangilio ambayo Mheshimiwa Rais anataka kufanya ili kuleta uhasama ama kuleta chuki baina ya makabila tofauti. Ndio maana unasikia wengine wanatumika kusema maneno ambaye yataleta vita katika taifa letu la Kenya, alafu kesho yake wanaamka na kutoa apology. Hizi tumezijua kama ni mbinu za wale ambao tunapingana na wao, kwamba watufanye sisi tuonekane ni watu ambao hatuna maadili mema katika taifa letu la Kenya. Mheshimiwa William Ruto na timu yako, panga nyumba yako vizuri, kuja vizuri, manake hii ngoma ambayo tunaenda kuitembea Wakenya hawataikubali. Mambo ngoma ya kuleta vita, kuleta uhasama ama kuleta chuki katika taifa letu la Kenya. Sisi tutapambana na wewe kihaki, kisheria pale debeni, na hatutakubali Wakenya hatutakubali viongozi kutoka taifa kutoka mbalimbali, maeneo mbalimbali katika taifa letu la Kenya kuleta chuki ama kueneza chuki kati yetu. Mr. William Ruto, get to know that your goals are cooked. We know your plans and we are ready to deal with you, and Kenyans are not stupid. They are watching you, Mr. President. So put your house in order. Today we are supposed, tulikuwa tunafaa tukuone kuwa wewe umesimama na kupinga habari ambazo Mutahi Kahiga waliweza kutoa. Manake Mutahi Kahiga is a member of your party and you are the party leader. Put your house in order.